Sema amen. Na chini yake kuna wachungaji. Kwa hiyo anayetakiwa kubeba lawama ni uongozi mzima wa kanisa duniani. Unisikilize sana, najali mtu atajisikia. Ninachojali, ninachoongea ni mapenzi ya Mungu. Nisikilize sana. Jambo hili ni gumu, na ninaomba Geita, ninapoelekea mwisho uelewe. Ndio maana tuna Afrika kumepambazuka, tunatembea ili kutangaza kupona kwa kanisa. Kanisa haliko mahali pazuri. Kanisa limepoteza reli, limeondoka kwenye msingi kabisa, liko pembeni. Kwa hiyo kanisa lazima lirudishwe, na ninawaomba wachungaji na maaskofu, kama kuna jambo ambalo sasa mnatakiwa kulifanya ni kutoa dira, na kutoa dira ni pamoja na kukemea na kusema hapana kwa mambo ambayo kibiblia sio sawa sawa. Niongea sana na watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba hilo niwaachie watu wa Geita. Kama kanisa, kama uongozi wa kanisa duniani utakaa kimya, ni sawa na mzazi nyumbani anayemwona mtoto binti anarudi saa 4 usiku amekaa kimya, anaambiwa huyu mtoto mdokozi, anakaa kimya. Mwisho wa yote huyu mtoto atakuua mwenyewe. Na ninaambia wachungaji na maaskofu, msipotoa dira kwa washirika, watawaua wenyewe, watawaasi, na kanisa litaendelea kugawanyika. Na ndio maana hata hivyo leo kanisa linagawanyika kila siku, ni vipande vipande, ni vipande vipande, ni vipande vipande. Mtu anaharibu kule, akishughulikiwa anaondoka, anamega, anaanza kikundi na watu wanakwenda. Nasema hivi, uongozi wa kanisa, maaskofu na wachungaji, nasema mimi ni mhubiri, Mungu ameniita kuhubiri. Kama uongozi wa kanisa utakaa kimya, kanisa na dunia hutatofautisha. Tutafika mahali ambapo tutatoka kuhubiri, watu watatudhihaki, maana yaliyoko kanisani na yaliyoko nje ni yale yale. Mnisikie, mnisikie kweli. Kwa hiyo Geita na kuachia kazi hiyo, na tunaisema hiyo pote, sio Geita tu. Mnanisikia Geita? Wachungaji mnanisikia? Na maaskofu ambao wapo, kama wapo, muwaambie moja ya kazi ya maaskofu ni kutoa dira na kukemea mambo ambayo hayafai na kukosoa imani mbovu zinazoinuka. Lazima kama kiongozi useme hapana. Ziko imani chafu kabisa za kishetani, ni lazima tuseme hapana kwa kitu ambacho hakiko kibiblia, hapana. Na hiyo ni toka mwanzo. Kama walioipokea imani wangekaa kimya, tusingeikuta imani leo. Mnisikilize Geita. Sasa niseme kimoja, maana nina ujasiri wa kusema. Niongee na waimbaji wote, na nimekuwa nikiongea nao duniani kote na Tanzania nzima. Waimbaji wetu mumepitiliza, mnakata viuno kama mko kwenye nini, kama mko kwenye ngono. Hiyo sio kuimba. Kama mnakataa, naondoka sasa.
Nikuachie umalizie kama mtatu maneno hayo. Hapana. Nina miaka 42 kwenye kanisa hili. Hapana. Nasema hapana. Wa Assemblies nasema hapana. Kama nitawaudhi wa Assemblies nipigeni mawe. Wa Pentekoste kama ninawaudhi kwa neno hilo nipigeni mawe. Dunia inachanganyikiwa. Tukienda kwenye disco wanakata viuno kama wako kwenye ngono, na kanisani hapana. Nasema hapana. Mmenisikia? Nasema hapana. Ni lazima kanisa liwe tofauti. Hatuwezi kufanana na dunia. Nasema hapana. Nimeitwa na Yesu bwana. Sijaitwa na mtu Masunga, mimi nimeitwa na Yesu. Nilishakufa mimi. Walionitangulia wote walikufa na waliokuja baada yangu wote walikufa. Maisha niliyo nayo mimi yamebaki kwa ajili ya Yesu. Nimeacha kazi yangu Wizara ya Afya. Mungu alinibariki akili ya uwezo mkubwa wa elimu. Hakuna digrii ambayo ningeshindwa kuisoma. Bwana akanisimamisha, nimeacha scholarship kwenye draw yangu. Sikiliza Mtanzania, ni lazima kuwe tofauti kati ya kanisa na dunia, kati ya kanisa na dunia. Kama mnachukia watu wa Geita, naondoka. Hatuwezi kunyamaza. Niliwaambia Vawa, kwaya moja ilifika ikaanza kucheza madudu, nikamwambia mwezi kufanya ngono jukwaa, wakazira kuimba, nikamwambia mzile kule Mbozi. Hala, hapana. Mpaka madhehebu mengine yanawashangaa wa Pentekoste. Wa Pentekoste tumekuwaje? Siku moja kule Dar es Salaam, mmoja wa askofu wetu alialikwa na mheshimiwa mmoja serikalini, mtu mkubwa sana, sitamtaja, kumkaribisha hivi, zikaanza kwaya, ilibidi amsogelee askofu, nitakueleza. Akamwambia hawa ndio wameokoka. Anauliza hivyo mheshimiwa kiongozi wa serikali, anasema askofu, hawa ndio wameokoka, hawa ndio wameokoka. Alishindwa maelezo. Mnisikie wote, na nina ujasiri wa kusema hiyo, na ni nafasi yangu, maana walioko hapa kwenye imani wote nimewatangulia. Aweko ambaye ameokoka mwaka 68 asimame wote. Kwa hiyo nina nafasi ya kusema ili Yesu akija asinidai. Kwa hiyo nasema msiposikia shauri yenu, nimesema, nimenawa, siadai damu ya Mtanzania. Kichukia waimbaji tawanyikeni. Kwanza tunaweza tukahubiri bila kwaya. Acheni kutuweka tuwe washamba kuimba kuimba. Mkichukia tawanyikeni, kila mmoja bebe bebe kila kaondoke. Yani hivi kumepambazuka. Amen. Ayayayayaya. Tunataka Yesu, tunataka Yesu, tunataka Yesu. Hatusemi kwamba kucheza hakupo. Biblia inaeleza sifa za nini? Sifa za uimbaji za Daudi. Ya kwanza ni upako, ya pili ni ustadi, skillfulness. Na uzuri naposoma, naongea hapa mnisikilize, nimesoma mziki kwenye degree yangu ya kwanza. Kwa hiyo siongei from darkness. Kwa hiyo mimi nimesoma mziki kwenye degree yangu ya kwanza. Kwa hiyo tulia kabisa, nakwambia upako na nini na ustadi. Kwa nini vitendo kwenye kwaya? Kikawaida tuna nini? Gestures. Vitendo hasa Vinatakiwa visaidie kutafsiri unachokiimba. Ndio maana ya vitendo kwenye kwaya. Sasa mtu akisema Yesu anateseka, Yesu amesulubiwa, hii kwa kawaida ni wimbo wa huzuni, mnasikia? Sasa uweze kusema Yesu aliteseka, Yesu aliuawa. Ameuawa vipi? Huenda wazimu. Hiyo haiji. Ni sawa na mtu amefiwa, unamwendea, oh, umefiwa, ya pole sana, umefiwa. Huwezi kwenda, you are mad. Siku moja nilikuwa nafundisha muziki, wanamuziki wanasema tunakuchezea Yesu, tunakuchezea Yesu. Sawa, nikawaambia mzee Masunga, kwa mfano mke wako yuko hapa, mama Masunga simama. Ngoja niwaambie, huyu mama hapa mmemwona jamani? Ni mke wa huyu mwangalizi hapa. Kaa. Halafu unaonaje Masunga, huyu mama angeamka siku moja kaanza, ninakuchezea Masunga, ninakuchezea Masunga, ninakuchezea Masunga, ungemwelewaje? Asema mwenyewe huyo na uzuri wako unaompenda, lakini anasema ninakuchezea Masunga, ninakuchezea Masunga. Niambie sasa, tusiwe kama matahira. Haya, kanisa lisiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bado wachungaji tupo, bado wachungaji tupo, wachungaji tupo, hatupo? Bado wachungaji tupo. Ili kanisa lijakosa wachungaji na dunia ielewe, bado wachungaji tupo. Mbarikiwe. Mkichukia kesho naondoka. Haleluya. Naenda zangu Zambia tarehe 4, naenda zangu Zambia, naenda zangu Lilongwe, naenda zangu Msumbiji, baada ya hapo naenda zangu Zimbabwe. Kwa hiyo Watanzania nimewahubiri toka mwaka 75, leo ni miaka 35, mumetosha. Na malizia malizia tu naenda zangu nchi zingine. Ala. Unaenda kamfanyie baba yako hivyo, nakuchezea baba, nakuchezea baba. Au unaenda kwa katibu kata tu, katibu kata nakucheza kama hutalala Lupango. Au mjumbe tu wa nyumba kumi, nakuchezea mjumbe, nakuchezea mjumbe. Ala. Kama kanisa halina kiongozi jamani. Haya, twende kwenye Biblia. Sijawalaumu, ni nafasi yetu kama viongozi kusema. Na kwa kuwa hapa mmetoka madhehebu mbalimbali, nimesema hapo. Ingekuwa dhehebu moja ningesemea kanisani. Na kwa sababu huduma yenyewe iko hadharani, hiyo ni ya hadharani, ni dunia nzima. Dar es Salaam ndio acha hata kusema vurugu vurugu. Sasa tutakemea hiyo Afrika yote. Lazima kanisa lichukue heshima yake ili liivute dunia. Haleluya. Haya, Yohana 20:31. Kazi kwenu kesho, mkishindwa kuimba potelea pote. Basi mstari wa 30 Yohana 20. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Jioni ya leo kwa muda mfupi ninaanza, nataka nizungumze juu ya ubwana wa Bwana Yesu. Yaani nataka nimuinue Yesu kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Semeni Yesu ni Bwana. Semeni Yesu ni Bwana. Semeni Yesu ni Bwana. Sema amina popote. Sema kumepambazuka. Kumepambazuka. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Aisikilize, unipe nafasi fupi nikuambie Injili nne ambazo tumepewa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kila injili ina jambo inaloliwakilisha kuhusu Yesu. Injili ya Mathayo inamuongea Yesu kama Masihi, na kwa kuwa Mathayo analenga kufikisha ujumbe huo kwa Wayahudi, ilibidi atumie neno ambalo kwao linajulikana, Masihi, maana yake Kristo au mpako mafuta. Injili ya Marko, kijana huyu mdogo ambaye aliwahi kukimbia uchi wakati Yesu anakamatwa kwa sababu ya woga. Kijana huyu alirudia njiani wakati wa umisheni akiwa na Paulo na Barnaba kwa sababu ya woga. Hatimaye Bwana akamtengeneza kupitia mwana wa faraja Barnaba. Hatimaye ndio akawa wa kwanza kuandika Injili. Injili ya Marko ndiyo ya kwanza kuandikwa na zingine zote zikafata. Amleta Yesu kama mtumishi, a servant of God. Ndio maana kila mahali unamuona akimwonyesha Yesu akiwa kazini, kila mahali akiwa kazini. Luka, tabibu, daktari aliyemjua mwanadamu barabara, alimjua binadamu barabara, yeye akapewa kuandika swala lililo kwenye nini, lililo kwenye taaluma yake. Injili ya Luka inamweleza Yesu kama mwana wa Adamu, anajadili ubinadamu wa Yesu, the humanity of Jesus. Na ndio maana mpaka uvulana wa Yesu ni peke yake ameandika. Lakini Yohana yeye tangu akiwa mwanafunzi alikuwa na shauku moja, alipenda kujua uungu wa Yesu, alitembea karibu na Yesu. Na wakati fulani wanakula, yeye anaegama kifuani mwa Mwokozi wake, maana aliutaka ule uungu wake, uungu wa Yesu. Na ndio maana Yohana haanzi hata historia ya kuzaliwa kwa Yesu, haanzi habari za ukoo wa Yesu. Luka na Mathayo wanaelezea koo za Yesu. Yeye anamwanza Yesu katika umilele na anahitimisha naye katika umilele, milele hadi milele. Anaanza anasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu. Anamleta Yesu akiwa neno, yani Logos, ambaye amechukua mwili, anasema hiyo neno akaja kwetu akachukua mwili, tukamuona kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sema haleluya, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Luka, Marko na Mathayo wameandika miujiza mingi zaidi ya 30, lakini Yohana kwa sababu ana ujumbe maalumu, ana ujumbe mmoja, uungu wa Yesu, anaijulisha dunia ya kwamba aliyezaliwa Bethlehemu sio Myahudi, ni Emmanuel, ni Mungu pamoja na wanadamu. Ameandika miujiza 7 tu kudhihirisha uungu wa Yesu na ubwana wa Yesu. Nitaipitia Yote saba kwa haraka. Na anapomaliza hiyo miujiza anaishia neno kusema ziko ishara nyingi ambazo Yesu alizifanya, na kama zote zingeandikwa hata ulimwengu singetosha kubeba hivyo vitabu. Anasema lakini hizi saba zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tena Yesu ndiye Kristo na mfalme wa wafalme. Sema amina, sema amina. Mtu wa Geita, ninakutamani mtu wa Geita, maana nafikia kilele sasa. Nakutamani Tanzania, nakutamani Tanzania, nakuita Afrika, nakuita Afrika, njoo kwa mfalme wako ili historia yako ibadilike, badala ya kuwa bara la giza, nuru iweze kuangaza. Sema amina, sema amina, sema amina. Na Yohana kwa kuanza muujiza wake wa kwanza ni maji kugeuzwa kuwa divai, sura ya pili ya kitabu cha Yohana mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kwa kuwa muda hautoshi, nitataja na kueleza. Hapo panasema kulikuwa na harusi katika mji wa Kana, ni kijiji kadogo. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu na Yesu akaalikwa harusini na mama yake. Walipofika pale, tayari kulikuwa na vyakula na vinywaji harusini, na moja ya kinywaji ni divai. Nisikilize, kosa tayari limeingia kwa watu wengi. Nisikilize, ukisi kila mahali unapoona neno divai ni pombe. Katika lugha ya Kiebrania na Kiyunani kuna vinywaji 11 vinavyotengenezwa kupitia zabibu, na kila kinywaji kina jina lake, lakini Kiswahili kina maneno machache, kimepata maneno mawili tu, mvinyo na divai. Kwa hiyo ukitaka uelewe divai inayotajwa na mvinyo unaotajwa, kama ni Agano la Kale, rudi kwenye dictionary ya Kiebrania. Kama ni Agano Jipya, rudi kwenye dictionary ya Kiyunani, ndipo utaelewa mahali hapa panapotajwa ambapo wengi wamedhani ni pombe, na kwambia sio pombe. Nisikilize Mtanzania, katika mila na desturi za Kiyahudi walikuwa na vinywaji 11 kama nilivyokwambia, lakini kulikuwa na kinywaji kimoja kinaheshimiwa sana, kiliitwa Kiyunani sapa. Sapa ilikuwa ni kinywaji gani? Yaani wakisha kamua fresh wine, ile juisi ya zabibu inachemshwa kwenye jiko, ina evaporate mpaka inakuwa nzito kama asali. Ile nzito ni desturi, ndiyo kinywaji cha heshima, ndiyo iliyokuwa. John Kraft alikosa neno sapa Kiswahili, hatuna neno, ikabidi ajitahidi aseme divai njema, sio kileo, ni kinywaji kitamu, imechemshwa maji yakapungua, ikawa kama asali. Sasa hii kwa nini anasema umewezaje kuiweka? Ilikuwa agari, huwezi kuwanywesha wote, maana unakamua pipa, ukilichemsha linabaki robo. Kwa hiyo alichotengeneza Yesu hapa sio pombe, alitengeneza sapa. Nataka unisikie leo. Andiko jingine watu wanaliharibu, wanasema ni pombe. Nisikilize pale Paulo anamwambia Timotheo, kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Nisikilize Mtanzania, Timotheo, tunapochunguza katika taaluma, nimekwambia kuhubiri ni taaluma, sio ulimbukeni. Nisikilize, tumbo la Timotheo lilikuwa ni tumbo gani?
Timotheo alikuwa na tatizo la constipation. Kama mko hapa madaktari na manesi mnaelewa, yani nguvu ya usagaji wa chakula ulikuwa mdogo, mara nyingi tumbo linajaajaa, na mara nyingi constipation unaitibu kwa water therapy, kwa kunywa maji mengi. Tatizo Efeso, maji ya Efeso anapokaa Timotheo yalikuwa na magadi, hard water, na huwezi kuyanywa mengi. Paulo anamwambia, maana ametembea na Dr. Luka, ameshajifunza first aid nyingi. Anamwambia changanya na juisi hayo maji unywe mengi kusaidia tumbo lako usagaji wa chakula. Pombe iko wapi we mlevi? Andiko la tatu wanasema askofu asiwe mtu anayezoelea ulevi. Neno kuzoelea ulevi pale katika Kiyunani lina maana ya askofu haruhusiwi kuonekana hata maeneo pombe inavyotengenezwa. Nenda kwenye Biblia, ingia shuleni, acha kupotosha watu. Shetani kasoro uso. Biblia haiwezi kujipinga kama Habakuki imekwisha kusema katika mstari Habakuki 2:15 inasema, ole wake mtu yule ampaye jirani yake kileo, na kila mnadhiri alipozaliwa. Marufuku ya kwanza, yule aliambiwa usinywe kileo. Samsoni mama yake akaambiwa usinywe kileo. Kila mnadhiri, ulevi ni laana toka Agano la Kale, na laana hiyo ndio iliyomponza Nuhu. Kanywa pombe, kavua nguo, kaleta balaa. Laana hiyo ilimponza Rutu. Ametolewa vizuri na Mungu kufika Soari, watoto wake mabinti zake wakamlewesha, akalewa pombe, wakapeana zamu kuzini naye, yakazaliwa mataifa mabaya yaliyo kinyume na Israeli. Mkubwa akazaa wa Moabu, mdogo akazaa wa Amoni. Acha zungumza, Biblia izungumze, tuiache Biblia izungumze. Na ninakuita Afrika, turudi kwenye Biblia. Back to the Bible, back to the Bible, back to the Bible. Tanzania, rudi kwenye Biblia, rudi kwenye Biblia. Sasa tendo la Yesu kwa yako mambo kama mawili matatu katika sura hii. Kwanza anafanya kitu cha tofauti. Anawaambia jazeni mabarasi maji. Mabarasi ilikuwa ni mavyombo kiasi cha pipa moja, na yatumia kutawazia wakati wa ibada, kutawazia. Na ndio maana Mariamu akamwambia wanafunzi, lolote atakalowaambia fanyeni, maana alijua Yesu ni Mungu, anaweza akafanya kinyume na desturi za dini, kinyume na wanadamu, kinyume na sayansi, kinyume na vyote. Akawapa tahadhari, lolote atakalosema fanyeni, msijiulize. Teremka mwanaume akasema, jaza kwenye mabarasi maji, wakajaza. Akamwambia teka mkuu wa meza, wakateka. Anapoonja yamekuwa divai. Ana maana gani Yesu kutengeneza divai kwenye maji, kwenye mabarasi? Ana maana hii, yale mabarasi, Yesu hajafanya kazi ya hasara. Kila alilolitenda lilikuwa ni kukamilisha misheni yake. Divai hiyo hiyo ndio anaitumia kama ishara ya damu yake wakati wa meza ya Bwana. Ana maana gani? Ana maana ya kwamba baada ya kufa kwangu watu hawatatakaswa kupitia mabarasi haya, watatakaswa kwa njia ya damu yangu. Kwa hiyo unabii ukashuka pale na katengeneza divai. Hili tendo linamwonyesha Yesu kama nani? Linamwonyesha Yesu kama Bwana juu ya uthamani. Kiingereza master of quality, master of quality. Maana yake ni nini? Yesu ni muumbaji, Hahitaji malighafi kutengeneza, hakuhitaji zabibu, hakuhitaji matunda, anaweza kutengeneza chochote bila kuwa na kitu, anatengeneza. Sasa ndipo nataka nikutie moyo, mtu wa Geita, tukiwa na Yesu hatuogopi, kwa sababu hata bila kitu Bwana anatengeneza, bila lolote Yesu anatengeneza. Ndiyo maana akamkuta Gideoni amekata tamaa, ana viungo, anasaga ngano, akamwambia kwa uwezo wako huo huo utawapiga Wamidiani. Gideoni hakuelewa ni uwezo gani, kumbe anaambiwa utawapiga kutumia viungo na vyombo vya jikoni. Na Bwana akatimiza, akalipuruni jeshi la Gideoni lenye askari 32,000 mpaka wakabaki 3,000. Na kwambia Bwana akaingia ndani ya mitungi, inapotupwa chini inasababisha tetemeko. Nataka nikwambie Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Sema amina. Ukimwamini huna kusita, anaweza kufanya, anaweza kufanya. Muujiza wa pili ni sura ya 4, ni sura ya 4 kuanzia mstari wa 46 mpaka 54. Kuponywa kwa mtoto wa diwani. Hiyo ni muujiza wa pili. Biblia inaniambia huyu mfanyakazi wa serikali za Kirumi, mwanaye alikuwa mahututi, akasikia Yesu anafanya kazi, akaondoka akaenda kwa Yesu. Huyu diwani alikuwa wa ajabu. Alipofika akamwambia Yesu, mwanangu anaumwa, hawezi. Yesu akamwambia nitakuja nimponye. Yule diwani akasema, sema neno tu Bwana, mtumishi wangu atapona, maana mimi pia ni kiongozi, huwa nikimwamuru hili mtu afanye anafanya, nikimwamuru afanye anafanya. Na wewe tamka neno. Yesu akatamka neno wakati mgonjwa yuko maili nyingi, akasema nenda, mwanao ni mzima. Yule mtu alikuwa makini, akaangalia muda aliyoambiwa na Yesu, kisha akaendelea na shughuli za ofisi. Kesho yake akaelekea nyumbani. Anapofika wakampokea, wanamwambia mtoto alipona jana. Akawauliza saa ngapi? Wakasema saa 7. Akajua ni muda ule ule Yesu alimwambia mwanao mzima. Biblia inasema akaamini, lakini mwanzoni alisadiki. Kuna tofauti kati ya kusadiki na kuamini. Muujiza huu unatuonyesha ya kwamba Yesu hatawaliwi na umbali. He is master of a distance. Hata kama mgonjwa wako yuko Tanga, atapona leo. Hata kama mgonjwa wako yuko Amerika, leta habari zake, tutaomba leo, atapona. Tunaye Bwana ambaye hatawaliwi na umbali. He is master of a distance. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10 kuna tukio jingine. Yesu anatembea ndani ya mji wa Yerusalemu, akakuta mtu aliyezaliwa kiwete ana miaka 38. Alafu palikuwa na birika mmoja Bethesda. Ilikuwako imani ya kwamba malaika hushuka anatibua maji na wa kwanza kuingia anapona. Yesu akafika kwa huyu bwana aliyekata tamaa, maana ameugua muda mrefu, miaka 38. Kama wewe ulipo leo umeugua, umeombewa sana, umeenda hospitali zote, hata kwa waganga umeenda, lakini leo Yesu anakuuliza neno, je, unataka kuwa mzima? Je, unataka kuwa mzima? Yule bwana akaendelea utetezi. Bwana akamwambia, jitwike godoro lako uende. Akanyanyuka akaenda. Muujiza huo unamwonyesha Yesu kuwa ni Bwana juu ya wakati. He is master of the time. Yeye hatawaliwi na wakati, yeye hatawaliwi na masaa. Hata kama tatizo lina miaka 30, atageuza leo historia yako. Hata kama tatizo lina miaka 100, atageuza leo Historia yako is master of time, master of time, master of time, master of time. Hatawaliwi na wakati, hatawaliwi na wakati. He lived from eternity past to eternity future. Anaishi milele iliyopita na milele ijayo. Hana anapoanzia, hana anapoishia. Sema amina. Yeye ni niko ambaye niko, ni Yehova, ni Yahweh. Geita, sema amina, sema amina, sema amina. Muujiza wa tatu uko katika sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Yesu katika mkutano ule, watu wamekaa siku tatu sasa, wana njaa. Anaongea na wanafunzi wake, basi wawape chakula wape? Akaweko pale mtoto ana mikate mitano na samaki wawili. Yesu akabariki mikate mitano, akabariki samaki wawili, wakala watu zaidi ya 15,000. Maana wale 5,000 ni wanaume peke yake. Kwa mila za Kiyahudi wanawake hawahesabii na watoto, na kwenye mlo watoto lazima wawe wengi, na wanawake mahali popote ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo kama wanaume peke yao ni 5,000, lazima wanawake ni kwenye 7,000, 8, 9, na watoto kwenye mlo lazima wafurike. Kwa hiyo mikate mitano na samaki wawili walikula watu zaidi ya 20,000, na bado vikapu 12 vikabaki, kuonyesha ya kwamba Yesu ni Bwana juu ya wingi. Is master of quantity, is master of quantity. Nataka nikwambie, ukiwa ndani ya Yesu unaweza kuishi hata kama pesa haipo, utaishi, utaishi. Kama uchumi uharibikeje, walio na Bwana, Bwana ambaye ni juu ya wingi. Is master of quantity, master of quantity. Tutaishi tu, wala tutapokea rushwa wala kutoa rushwa. Tutaishi kwa kipato hicho. Mungu wetu atabariki, Mungu wetu atatuwezesha. Sema amina, sema amina. Is master of quantity, is master of quantity. Wa mama na wa baba, msiogope, yeye ni Bwana juu ya wingi. Alimkuta mwanamke wa Sarepta ana konzi ya unga kupitia nabii Eliya, akaambiwa nitengenezee mimi kwanza. Nabii aliposhiba akatamka neno, konzi ya unga ikamlisha mwanamke na mwanaye na nabii miaka 3.5. Is master of quantity, ni Bwana juu ya wingi. Yule mwanamke katika Biblia, Wafalme wa Pili, wakati wa Elisha alikuwa na madeni, mumewe akafa. Baada ya kufa, kwa desturi za wakati ule, kama ukishindwa kulipa deni unauzwa wewe, unakuwa mtumwa na watoto. Wakaja wanaomdai wakamwambia, mama, mume wako alikuwa na madeni, tunakuuza wewe na wanao. Akakumbuka ninaye nabii wa Bwana, akakumbuka ninaye nabii wa Bwana. Akaondoka kwa Elisha akamwambia Elisha, nataka kuuzwa, mume wangu alikuwa mtumishi wa Bwana, hakuiba cha mtu, aliazima hela kidogo, kafa kabla hajalipa, nataka kuuzwa. Elisha akamwambia, una nini nyumbani mwako? Alikuwa amefilisika kweli, alikuwa na kachupa kamebakiza mafuta kwenye kitako kidogo. Elisha anamjua Mungu anayemtumikia, is a master of quantity, ni Bwana juu ya wingi. Akamwambia, chukua chupa hiyo, kajifungie ndani, azima na vyombo vingi, anza kumimina, maana yeye hahitaji malighafi, yeye hahitaji mtaji. Yesu, he doesn't need a capital, hahitaji mtaji Yesu, hahitaji mtaji. Watu wa Geita, semeni amina, semeni amina, semeni amina, semeni amina. Yesu ni Bwana juu ya wingi. Katika sura hiyo hiyo ya 6 mstari wa 46.
Mpaka mwisho. Kuna tukio jingine, kuna tukio jingine. Baada ya muujiza huo, Yesu akaambia wanafunzi wake, tangulieni ng'ambo. Yeye akabaki, amebaki Yesu. Baada ya muda wakashangaa, wakamwona Simba wa Yuda anatembea juu ya bahari, anatembea juu ya bahari, anatembea juu ya bahari, wakaogopa. Injili nyingine anasema Petro akamwambia, Bwana, kama ni wewe. Maombi mabovu sana, huwezi kumwambia Mungu kama ni wewe. Sikiliza, wacha woga. Yesu akamwambia, ni mimi, njoo. Maana alisema kama ni wewe niamuru nije. Akamwambia kaa. Petro akayakanyaga maji. Biblia inasema alipoona mawimbi akazama, huko siendi, niko hapa. Wakamwona anatembea juu ya maji, juu ya maji, juu ya maji, wakashangaa. Muujiza ule unamdhihirisha Yesu kuwa ni Bwana juu ya maumbile, master of nature, master of nature, ni Bwana juu ya nguvu za asili, hazuiliwi na Newton's law of motion. Akitaka kwenda kinyume cha nguvu ya uvutano anakwenda, hazuiliwi na laws of flotation za Archimedes. Wasomi wa physics mnamwelewa Archimedes aliyetoa kanuni ya kwanza ya vyombo kuelea majini, akasema floating body displaces its own weight, na lazima mada ambayo density yake, yani ukichukua uzito ukagawa kwa ujazo, ikizidi moja lazima izame, lakini mwanadamu ana density kubwa sana. Yesu anatembea juu ya maji, master of nature. Ndiyo maana hatuogopi hata kama ni ugonjwa wa kuzaliwa nao, congenital problem, Yesu ataung'oa. Is master of nature. Umezaliwa bila tumbo la uzazi, njoo kwa Yesu, litatengenezwa jipya, utazaa. Sema amina. Ulizaliwa bila macho, that's a miracle of creation. Njoo kwa Yesu, ataumba macho mapya. Yeye ni Bwana juu ya nguvu za asili, yeye ni Bwana juu ya nguvu ya uumbaji. Is master of nature, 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 is master of nature. Muda wangu usingetosha kutaja kila kimoja, kutaja kimoja kimoja, kutaja kimoja, kutaja kimoja kimoja, lakini nitaje mawili mawili. Sura ya 9 ya kitabu kile cha Yohana, kuna kijana alizaliwa kipofu toka kuzaliwa. Halafu siku Yesu anapita, hapo ndipo imani ya kuvunja laana ilianza zamani, iko pale. Imani ya kuvunja laana iko pale, imani ya kuvunja laana iko pale. Wanafunzi wakamwambia, wakamuuliza Yesu, ni laana ya nani hii? Ni wazazi wake au babu? Yesu akaikataa hiyo imani kwa wanafunzi, akasema si babu wala si mama, ila liko hili ili kazi za Mungu zidhihirishwe. Kwa hiyo sisi jukumu letu sio kuangalia mchawi ni nani. Jukumu letu mgonjwa inuka, jukumu letu mashetani toka, jukumu letu mapepo hama, basi. Lakini leo kuna wahubiri wanatafuta wachawi, anakwambia kabisa, bwana, haya mambo bwana, kuna mtu anakutafuta. Huyo ni mganga wa kienyeji. Sisi hatuhusiki na mchawi, sisi tunahusika na nguvu ya Mungu na kufanya kazi zitendeke, kwamba alirogwa hajarogwa, amezaliwa nayo hajazaliwa nayo, maadamu kuna tatizo, Yesu atukuzwe. Inuka kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina. 11 ni ya muhimu sana, nimalize na hiyo. Kama moja nimeruka kwa ajili ya muda, nimalize 11. Injili ya Yohana sura ya 11, kuna tukio katika kijiji cha Bethania, kilomita 4 kutoka mjini Yerusalemu. Kulikuwa na familia inayompenda sana Yesu. Ilikuwa na kaka mmoja na dada wawili. Kaka aliitwa Lazaro, dada mkubwa aliitwa Mariamu na dada mdogo Martha. Walimpenda sana na walimhudumia kwa mali zao. Wanawake hawa wakiungana na wanawake wengine.
Siku ya siku Lazaro akaugua. Alipougua wakamtumia habari Yesu, wakamwambia unayempenda yuko mahututi, hawezi. Yesu akakawia sana, akakawia, akasema ugonjwa huo sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wakati Yesu anakawia kawia, ikaja taarifa ya pili ya kwamba rafiki yako amekufa, wala usije tena. Yesu bado akakawia, akakaa siku 4 mpaka wakazika. Kwa nini Yesu akae siku 4? Alikaa siku 4 kwa sababu katika mila na desturi za Kayahudi, mtu akifa siku ya kwanza mpaka ya tatu, waliamini roho ya marehemu bado inazunguka angani na inaweza kumrudia. Ikifika ya 4, huyu kafa kabisa. Na ndio maana Yesu anaposema mmemweka wapi, wanamshangaa, wanamwambia Bwana, leo ni siku ya 4, unaelewa, leo ya 4 utaaibika Yesu, leo ya 4. Ungaliwahi jana na juzi, leo ya ngapi? Ya 4. Yesu akamwambia, nataka nipaone. Mariamu, nimekwambia mimi ndimi huo ufufuo. Mariamu akasema najua atafufuka siku ya mwisho. Mimi ndio huo ufufuo. Wakampeleka kwenye kaburi. Nataka nikwambie hili la mwisho linaonyesha Yesu ni Bwana juu ya mauti. He is master of death. Mwanaume alipofika pale, maana ni Mungu wa rehema, ilibidi alie machozi kwa sababu ya moyo wa rehema, kama anavyokulilia wewe, kama anavyokuombolezea wewe, akalia, akalia. Halafu mwanaume alipomaliza kulia akainua mikono akasema, Baba, najua ya kwamba umenisikia siku zote, lakini sasa niko hapa kwa ajili ya watu hawa, naomba tena ushuke. Mwanaume akajikunja, akaingia kwenye ofisi yake ya uungu, akaita, Lazaro, njoo huko nje. Jesus. Maiti ikachomoka kaburini, imefungwa na sanda, imeamuliwa na Bwana, inaruka, maana imefungwa chwa chwa. Nakwambia ilikuwa hatari chwa, maana Bwana amesema, akisema hata mawe lazima yatatii, akisema watu watatii, akisema miti itatii. Ndio maana hata mapepo yanatii, ndio maana hata TB tunaiamuru kana kwamba inasikia, tunasema ewe TB ondoka. TB haiwezi kumsikia mtu, lakini inamsikia Yesu. Tunauambia ukimwi ondoka. Ukimwi ni wadudu wale, hawawezi kusikia mtu, lakini wanamsikia Yesu. Tunaweza kuamuru ewe uwete ondoka. Uwete hauwezi kusikia mtu, lakini unamsikia Yesu. Nataka kutangaza Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Mwinueni Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Ninakuita Tanzania, rudi kwa Bwana wako. Yeye ni Bwana, akiamua jambo lazima lifanyike. Na kuita Geita, nimebakiza siku moja ya kusimama katika ardhi yako. Na kuita, huna mbadala, hakuna njia mbadala, hakuna njia mbadala. Ni Yesu, ni Yesu, hakuna badala ya, ni Yesu. Kwa jina lake dhambi zinasamehewa, kwa jina lake magonjwa yanapona, kwa jina lake viwete wanatembea, kwa jina lake waliotasa wanazaa, kwa jina lake watu wanafunguliwa, kwa jina lake. Ewe Geita, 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 tubu leo, iaminini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni watu wa Geita, tubuni wanawake, tubuni, acheni vilabu, acheni ulevi, acheni ushirikina.
Amekuja. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame hapo ulipo, halafu anza kusogea, anza kusogea, anza kusogea, anza kusogea, anza kusogea. Njoo kwa Bwana wako. Umefungwa, umeteswa, umesukwasukwa na dhambi. Kimbia kwa mfalme wako, kimbia kwa Bwana wako, kimbia kwa Mwokozi wako. Na waomba wote tuje, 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 tuje. Fanyeni haraka. Unayemtaka Mungu kimbia, njoo kwa Yesu mara moja. Fanya haraka, mlioketi simama, simama, ni saa ya mapambano, simama, ni saa ya kumwona Yesu. Simama, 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 simama. Oh, oh, naomba fanya haraka, naomba fanya haraka wote, naomba fanya haraka, naomba fanya haraka. Yuko Yesu namwona anataka kufanya mambo ya ajabu. Yuko Yesu namwona, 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 yuko Yesu namwona. Fanya haraka, fanya haraka. Njoni, njoni, msisubae. Njoni na wasubiri, njoni. Njoni, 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 nataka nimalize mapema. Njoni, njoni, njoni watu wa Mungu. Njoni, njoni, njoni. Kesho nitafundisha Danieli na Ufunuo. Nitazunguka kwenye unabii kesho. Danieli na Ufunuo. Nialikie watu wa makanisa yote. Somo maalum kwa Geita, Danieli na Ufunuo na kurudi mara ya pili kwa Yesu. Nitakuonyesha jinsi ambavyo Yesu yuko milangoni. Njoo, njoo, njoo. Wengine wamesimama kule, hata sielewi ni washirika au ni wakina nani. Nimeomba wote tusimame. Unapokuwa umeketi tena na uniform za kwaya, mimi sikuelewi wewe ni kabila gani. Naomba usogee, naomba usogee, naomba usogee, naomba tusogee, naomba tusogee, naomba tusogee, naomba tusogee, naomba tusogee. Watu wanaendelea kuja. Naomba waimbaji msimame hapa. Nataka niimbe wimbo huu wa nguvu sana. Nimekubali kumfuata Yesu. Hebu funika macho yako kwanza, funika macho yako, inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu. Nimruhusu Simba wa Yuda, Mwokozi wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi, wewe unanipenda na umewapenda watu hawa. Ninakuomba Yesu useme sasa na watu hawa jioni ya leo. Naomba nguvu iliyomfufua Lazaro ifufue watu hawa. Naomba nguvu iliyomponya yule kiwete iwaponye watu hawa. Naomba nguvu iliyomponya mtoto wa diwani iwaponye watu hawa. Yesu, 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 anza kazi sasa.
Sitarudi, sitarudi.
Yes. Sasa kidogo, fumba macho ukiwa umefumba macho. Ninaomba wewe unayesema jioni ya leo, mhubiri, nimekuelewa, ninamtaka huyo Yesu ambaye anakuwa ni Bwana juu ya mambo yote. Unayesema hivi, nimechoka na mateso, namtaka Yesu leo fanyike jibu la moyo wangu. Na hatua ya kwanza ni kutubu dhambi na kumpokea Yesu. Kwa hiyo wote ambao wako tayari kuokoka jioni ya leo na uko huko kwenye mkutano, naomba inua mkono wako juu. Unayesema niko tayari kuokoka, kumpokea Yesu sasa hivi aingie moyoni mwangu, inua juu mkono. Inua juu mkono uliyeko kule. Unayesema niko tayari leo kumpokea Yesu na kuokoka, inua juu mkono. Naomba wote tulioinua mikono tu mbele. Njoni mbele, njoni muungane na watu hawa. Njoni wote na wasubiri, na wasubiri. Sasa tuendelee. Nimekubali kumfuata Yesu.